Bure, nitauona ufalme wa Mungu. Na wewe pia usikae bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo naweza kushuhudia ni kwamba wakati wa zamani, katika akili zangu na katika mawazo yangu, nilikuwa najua yeyote yule anayeitwa askari hata uona ufalme wa Mungu. Lakini nashangaa leo hii tunafuzu kwa sababu kuna askari ametusomesha tena maneno ya Mungu. Je, mwenye anafunza mambo ya Mungu kweli hata uona ufalme? Ni wangapi walikuwa wanafikiria kama mimi zamani? Haya, wacha hata nyinyi mlikuwa mnafikiria namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa nadhani askari yani ni mtu mwenye dhambi, hataweza kuona ufalme. Na tena sikuwa najua kama anaweza kuhifadhi neno la Mungu ndani yake, lakini nashangaa leo wanafanikishwa na askari, tena amejawa na neno la Mungu, neno la hekima, neno la busara, neno la mzima, neno la kuelekeza watu katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mchungaji kwa ile kazi ambayo umefanya. Nimshukuru Mungu. Kunaye ndugu yangu aliyekuwa safarini na amefika salama. Simama kidogo ufanye namna hii. Ai, simama bwana. Je, huyo ni ndugu yangu? Je, kitinda mimba wa baba wa mama yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakaa kama mama yake, mimi nakaa kama baba yangu. Kaa ndugu yangu. Mpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yangu ni kutoa shukrani kwa sababu mwaka huu umekuwa mwaka wangu, mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio. Na najua kwamba na wewe pia ni mwaka wako wa mafanikio. Na Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema.